Yuboxtv.
Nasema hivi, ndio maana ninachosema kila mtu anaangalia kwa nafasi yake. Hili mkiona mtu anatetea habari ya pombe, ni watu wanaokula vyakula vya supermarket hawa. Mtu anakula vyakula vya supermarket ndio anakuja kuleta mjadala wa pombe kwenye hali ya sasa hivi. Hii hali ya sasa hivi hapa ni mfumuko wa bei, huwezi kuleta mjadala wa pombe. Huwezi kuleta habari hivi. Hatukatai watu hizi pombe za kienyeji, wako watu ambao kwa imani zao inawaruhusu kuzitetea, lakini kuna watu ambao kwa imani zao haziwaruhusu kutetea habari ya pombe. Sasa hivi mjadala ni vyakula, upandaji wa vyakula, upandaji wa nauli. Watu maskini wana hali mbaya sasa hivi, ndio tujadili hayo wabunge. Unamwona mbunge mzima anakuja kujadili pombe, anakuja kujadili kitugugu kiingie katika nani, anakuja kujadili nani Wanzuki, anaacha kujadili mambo ya mstahiki ya wananchi ambao watu wana shida nayo. Ujue hao wabunge tunaachana sana wabunge, kuna wabunge wa ajabu sana katika hili bunge. Leo badala ya kuja kujadili vitu vya maana mnakuja kuleta mjadala mkubwa, kupoteza muda wetu wa wachangiaji bungeni, unakuja kujadili habari ya gongo wakati kuna hali mbaya ya chakula, mkate umepanda bei, sukari imepanda bei, mafuta imepanda bei, mtu analeta habari ya pombe. Hii ni hatari, sijawahi kuona katika nchi hii. Asanteni sana.
Yuboxtv.